Ambapo kubwa zaidi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Jenerali Venance Mabeyo kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Jenerali Devis Mamunyange ambaye amestaafu.
Katika sherehe zilizofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam leo na kuhudhuriwa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Kaimu Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma pamoja na viongozi waandamizi wa majeshi ya ulinzi na usalama, Rais Dr. Magufuli pia amemwapisha Luteni Jenerali James Alois Mwakibolwa kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, akijaza nafasi iliyoachwa wazi na Jenerali Venance Mabeyo.
Mimi Venance Salvatore Mabeyo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu.
Mimi James Alois Mwakibolwa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu.
Akizungumza mara baada ya kuwaapisha viongozi hao, Rais Magufuli ameyataka majeshi kushiriki katika kuitafsiri azma ya serikali ya Tanzania ya viwanda, huku Rais wa Zanzibar akitoa wito kwa majeshi kuendeleza uadilifu na uaminifu wao kwa taifa ambavyo vimeliletea taifa sifa kubwa.
Tumesaini mkataba wa kujenga reli ya kilomita karibu 300. Fedha zote zinatolewa na serikali.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania sote tunajua lina kazi kubwa sana ya kulinda nchi yetu na mipaka yake. Jeshi ambalo lina nidhamu ya hali ya juu.
Kuhusu biashara haramu ya dawa za kulevya, Rais Dr. Magufuli amelitaka jeshi la polisi kutomwonea haya mtu yoyote na bila kujali nafasi yake katika jamii kumchukulia hatua za kisheria ili kutokomeza biashara hiyo ambayo inaathiri ustawi wa taifa.
Hakuna cha umaarufu. Mkishika hawa wote wanaovuta madawa ya kulevya wote wataeleza nani aliwauzia.
Wakati huo huo, Rais Dr. Magufuli amewapisha mabalozi wawili akiwemo Meja Jenerali Paul Mella ambaye anakwenda kuiwakilisha Tanzania katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Balozi Samuel Shelukindo ambaye anakwenda kuiwakilisha Tanzania nchini Ufaransa. Aidha, Rais amemwapisha Nyamula Matias kuwa katibu mpya wa Tume ya Utumishi wa Umma. Katika hatua nyingine, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu amemwapisha kamishna wa polisi Robert Boas Mkomangwa kuwa mkurugenzi wa makosa ya jinai nchini DCI. Aziza Bakari, Channel 10.
Hiyo ni Ikulu jijini Dar es Salaam na hiyo ilikuwa ni moja mbili. Sasa tuelekee